Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Basi si mwingine katika mwendelezo wa vipindi vyetu ni Dr. SHARiFU SHARiFU, Tiba Asili Tanzania. Basi moja kwa moja huwa anapatikana kanda ya Ziwa jijini Mwanza, maeneo ya hapo tuna ofisi maeneo ya National hapo, unaweza ukafika na ukajipatia huduma mbalimbali au dawa au tiba. Pia tuna ofisi maeneo ya Dar es Salaam, tuna ofisi pia, na pia tuna ofisi nyingine maeneo ya nchini Kenya, maeneo ya Nakuru pale stage, pia unaweza ukafika ukajipatia huduma mbalimbali. Na pia mtazamaji au msikilizaji, wale mnaohitaji pia dawa tunatuma na sehemu mbalimbali, tunatibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kama ni dua, kama ni maombi, basi hata kama uko mbali, basi unaweza ukapata msaada zaidi. Basi ungana na mimi katika mwendelezo wa vipindi vyangu moja kwa moja. Na pia unaweza ukampigia Dr. SHARiFU kwa namba za simu, ukaandika alama ya kujumlisha 255 7 45 38 28 90. Pia unaweza ukampigia namba nyingine alama ya kujumlisha 25657 86 14 28. Pia unaweza ukampigia kwa namba ya Kenya Safaricom alama ya kujumlisha 254 717 97 98 06. Basi moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi mbalimbali, na vipindi vyake huwa vina mafundisho na huwa vina mambo mazuri sana. Na hapo utaona nimekuletea hiyo kitu unaiona hapo, hiyo ni star, hiyo ina maajabu makubwa sana, na siku nikipata muda nitakufundisha. Hiyo ina spiriti, hiyo ina moto, ina udongo, ina hewa, ina upepo. Sasa hiyo karatasi ni nzuri sana pia, hata ukiwa nayo inakusaidia katika mambo mengi, inaita viumbe, inakusaidia mambo yako mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hapa pembeni utaona hilo ni tunda, hiyo inaitwa tufajini. Kama ulikuwa hujui, hiyo ni tufajini iko humu, kuna mchele humu, kuna karafuu humu. Vitu hivi vina maajabu makubwa sana. Kuna simbi humu. Ni vitu vina asili kubwa na vina asili kubwa sana, kwa sababu kama ninakueleza vinafanya kazi gani. Tufajini ni tunda la kimajini hili. Huu ni mti unaopendwa na majini sana. Unapendwa kuliwa na majini, na tunda lake inaitwa tufajini. Inatumika katika masuala gani? Inatumika kusafisha nyota. Linatumika kusafisha nyota, kung'alisha mwili wako ili kukubalika. Hiyo ndio maajabu ya tufajini. Pia karafuu hizi zinatumika pia, ni nzuri kwenye biashara, kuita wateja pia ni nzuri. Pia karafuu hizi kwa masuala ya kusafisha eneo lako la kazi, na karafuu hizi ni nzuri katika masuala mengi. Vitu vyote hivi ni vitu vya muhimu sana na vyenye faida. Sasa leo ninakuletea kwa uwezo Mwenyezi Mungu alionijalia elimu kubwa ambao wameitumia manabii, mitume, Nabii Isa, Nabii Isa, Yesu, basi Nabii Musa, na manabii wakubwa wakubwa wametumia baadhi ya majina ya kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini watu wengi hizi siri hamjaweza kuzipata. Maana watu wengine wanafanya miujiza, wana siri kubwa sana, wanasoma sana, wana siri nyingi, Kuna maneno ya ukaribu sana na Mwenyezi Mungu. Kuna maneno ukiyatamka au ukiyaongea, basi yanakupa nguvu kwa kile unachokiomba unakipata kwa wepesi zaidi, ambao yametumiwa na manabii. Lakini kuna majina nitaendelea kuwaletea, lakini majina haya nikiwafundisha wengine watatumia kwa ubaya, kwa sababu yanaweza akakuletea chochote. Yanaweza akakuletea chochote. Hata kioo kuna maneno ambayo ukiandika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi kioo kina uwezo wa kuvuta chochote utakachotaka kitakuletea. Iwe ni pesa, iwe ni dawa, iwe ni nini, au ni maneno ya Mwenyezi Mungu yenye nguvu kali ya kuamrisha kiumbe aina chochote unachokitaka katika dunia hii. Hiyo ni siri kubwa, maana nikiwafundisha wengine wanaweza wakatumia vibaya. Sasa nitakupa faida na maneno machache tu haya. Maneno haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Sasa maneno haya yanatumika katika masuala gani?
Utafutaji wa riziki, masuala mbalimbali, siri mbalimbali, Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unaweza ukafahamu na ukaelewa yanaweza yakakusaidia namna gani. Kama una shida kama nilivyoyaandika hapa, ili nikusaidie. Maneno haya yanasomwa namna hii: Ahaya shara haya adwanai aswabatu ela shada eya ashaf au eya adonari tizabauti erishadu. Ushanielewa? Sasa maneno haya kama unavyoona mtazamaji, ni kuwekea vizuri ili uweze kuyaona na wewe uweze kuyaandika ukayatumia yakakusaidia katika masuala yako na katika mambo yako yakaenda vizuri. Ndio yayo yaone vizuri, unaweza ukayakopi ukayaandika ili baadaye ukayasoma. Sasa ukishakuwa umeandika namna hiyo, unatamka, unaomba kwanza, unayaomba kabla umeshaoga ukiwa vizuri, wakati wa usiku ukiwa msafi, unayasoma mara 7. Ukishamaliza unataja shida zako tena, alafu ukishamaliza tena unayasoma mara 7, alafu unaingia kulala. Basi yatakuletea maajabu makubwa makubwa sana. Hayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu kabisa, yana siri kubwa sana. Hayo yanamaanisha mambo makubwa sana. Sasa siku nitawatafsiria, niendeleeni kufuatilia ukurasa wangu na mtapata vipindi vingi na vitu vya kweli na vitu vyenye miujiza mikubwa makubwa sana. Shukrani, Mwenyezi Mungu awabariki sana mnaonifuatilia na kunisikiliza.